Baba Charles Kitima kunirudisha tena hewani. Sasa watu wakishachoka, sisi tunaongea mwishoni, tunaonekana tunaongea sana, lakini kwa heshima anayostahili hayati Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, tunapaswa kuendelea kuwa na nguvu ya haya yanayoendelea, kwa sababu ni lazima yafanyike. Napenda kueleza utaratibu sasa wa maziko. Mengine nitayatamka hapa, lakini nitayatamka tena wakati wa maziko, kwa sababu hapa tumekaa huku na huko, lakini kuna wale ambao watatakiwa wasogee karibu na kaburi, wasogee karibu na kanisa lile pale yatakapofanyika maziko. Sasa ni lazima niwataje hapa ili tunapotoka hapa kwa maandamano, basi muweze kuwa sehemu ya wale watakaoingia ndani ya kanisa au kuwa karibu na mazingira yale ya kanisa. Basi baada ya neno la shukrani ya Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, sala ya buriani itaongozwa na Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, ambapo baada ya sala hiyo tutafanya maandamano kuelekea katika kanisa kwenye kaburi kwa maziko. Wengine wote mtabaki katika sehemu zenu isipokuwa wafuatao. Kwanza, kuna mapadri 6 waliokishwa chaguliwa, watakuwa sehemu ya kutembeza jeneza la mwili wa Mwadhama Kardinali Pengo. Watakao ingia kule ndani ya lile kanisa, kiongozi wa maziko ambaye ni Mwadhama Fridolin Kardinali Ambongo, askofu mkuu wa Kinshasa na rais wa Baraza la Maaskofu Afrika na Madagascar SECAM. Pamoja naye wataingia huko askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na askofu msaidizi, rais wa Baraza la Maaskofu na makamu wake, makardinali, Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa Tabora, na Mwadhama Antoine Kardinali Kambanda, askofu mkuu wa Kigali, Rwanda, Nuncio, maaskofu wakuu, Abate Pambo, Askofu Liberatus Sangu, makamu wa rais, waziri mkuu, mwakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa na walinzi wawili wa serikali. Kama tukifuata protokali ya serikali kiusalama, nadhani walinzi wa Mheshimiwa makamu wa rais wanaweza wakajaza kanisa lile peke yao. Kwa hiyo niombe tuwe na amani kwamba makamu wa rais katika mikono ya Baba Mlola atakuwa salama. Lakini wengine ambao wataingia ndani ya kanisa, Padi Masamba, Sister Dorini, ndugu wawili wa marehemu ambao ni Mama Helena Kamsini na Daktari Polycarp Pengo. Wengine ambao wanapaswa pia kuwa karibu na maeneo hayo tutakapofanya maziko ni wawakilishi wa dini na madhehebu mbalimbali, wanafamilia. Kuna Sister Antonia na Padi Amariras, Walei jimbo mwakilishi yani mzee John Daz na mtoto mmoja utoto mtakatifu Jude Dimos, Padri Frank Mtavangu na Sister Immaculata Dimoso. Basi hao niliowataja watakuwa kwenye maandamano pamoja na maaskofu wote watakuwa kwenye maandamano, lakini maaskofu wengine watakuwa nje ya hilo kanisa. Lakini pia niombe nitangaze tu hapa mwishoni, tuna wageni mapadre kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi, ndani na nje ya jimbo letu la Dar es Salaam na watawa. Kwa hiyo niombe hao baada ya maziko watapata chakula katika kanisa, kwenye ukumbi katika kanisa la parokia. Kuna ukumbi kanisa jipya linalojengwa katika barabara tunapotoka hapa. Katika barabara tunapotoka hapa kuna geti la kwanza, lile geti la pili la mkono wa kushoto, ile barabara ambayo inatupeleka katika barabara kuu. Mkono wa kushoto kuna kanisa jipya linalojengwa la parokia, lakini chini yake kuna ukumbi. Lakini hao hawatokwenda kula pale peke yao. Niombe mapadi wote basi mkale na wageni. Na niombe mafrateli pia wa kutoka seminari na watawa wote. Sasa sijui namna ya kuelekeza vizuri na wageni wengine hawajui Kiswahili, lakini basi mnaweza mkawaambia, when you approach the place you will smell pilau. Basi sasa Baba Askofu Mkuu na wageni waliofika, yani maaskofu, makardinali, maaskofu pamoja na ndugu wa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, wao watapata chakula katika nyumba ama monasteri ya watawa hapo. Na wengine wote nipende kuwakumbusha, kesho ni Dominika ya pili ya Kwaresma, hivyo ninawatakia maandalizi mema. Na sasa inafuata ibada ya buriani.